DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Miongoni mwa utakayoyasikia katika uchambuzi tuliokuandalia ni huko Uganda, hatua ya Rais Yoweri Museveni kukiri na kuomba radhi juu ya mauaji yaliyofanywa na kikosi chake maalum cha usalama yaendelea kuzua gumzo nchini humo, na tutaiangalia pia hali ya maambukizi ya virusi vya korona huko nchini Kenya wakati shule zikifunguliwa, na tutakuarifu pia kuhusu hali ilivyo huko Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kwa mara nyingine, msikilizaji, karibu katika uchambuzi wetu huu ambapo leo ni tarehe 4 ya mwezi wa Januari. Mimi ni Saumu Mwasimba na tutakuwa na wenzangu ambao tunashirikiana katika matangazo haya. Tunaanzia lakini huko Afrika Mashariki, nchini Uganda, ambako baada ya Rais Yoweri Museveni kukiri kwamba askari wa usalama ndio waliohusika na mauaji ya bondia mashuhuri nchini humo Zebra Ssenyange, hali nchini humo inaonyesha kuzizima, huku mashaka makubwa yakionekana kuigubika hali jumla ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu. Wanasiasa wa upinzani wanadai kauli ya rais huyo inathibitisha matukio ya kikatili ya unyanyasaji yanayofanywa na vikosi vya usalama katika taifa hilo. Mauaji ya mwanamasumbwi huyo yanatajwa kuzidisha mafuta kwenye moto wa kisiasa unaozidi kushika kasi. Nimezungumza na mchambuzi wa kisiasa mjini Kampala, Ali Mutasa, na kumuuliza upi mtazamo wake kuhusu kisa hiki na kauli ya rais ya kuomba radhi.
Kwanza kabisa, bahati mbaya hiki kisa kimetokea wakati ambapo hii hali ya siasa katika nchi si nzuri kwa sababu ya uchaguzi mkuu, na vijana wengi hasa katika eneo la Kampala wanaaminiwa kuwa ni wafuasi au wanapendelea upande wa Bobi Wine ambaye anawania urais. Zebra alikuwa yeye ni mwanamasumbi. Sasa yeye alikuwa anafundisha vijana, na hawa askari, kwa mujibu wa maelezo pamoja na haya aliyotoa Rais Museveni, ni kwamba walidhani anafundisha vijana ambao wanakutumika kwa matendo ya uasi na kupiga watu, hasa wakati wa uchaguzi au baada ya uchaguzi. Sasa wao walikuwa wanakwenda kumkamata, na bahati mbaya hawakufuata mipango iliyopo. Sasa wao hawakujua kwamba yule ni mfuasi wa NRM.
Kama alivyozungumza Museveni mwenyewe na kuomba radhi, lakini huko nyuma zimekuweko tuhuma kwamba watu wanauawa na kikosi hiki hasa kinadaiwa maalum ambacho inasemekana kwamba kisheria hakitambuliki. Kuomba radhi huku kwa Rais Museveni, unadhani kunatosha kuwatuliza na kuwapa imani wananchi wa Uganda kutokana na visa ambavyo vimeshuhudiwa huko nyuma?
Sidhani kitawatosheleza watu, tamshi la Museveni litawatosha watu kwamba ilikuwa ni bahati mbaya au vipi, kwa sababu kama walivyosema ni kwamba kulikuwa kwa watu walikuwa sio tu wanauawa, lakini pia wengine wanapikwa nyara na hajulikani wanapelekwa sehemu gani, na baadaye inakuja inajulikana kwamba ni watu wa vikosi vya usalama, lakini inajulikana kwamba ni vikosi vya usalama.
Hii Mutasa, ni mara ya kwanza Museveni kutoka hadharani kukiri kwamba vikosi vya usalama vimetekeleza au vimefanya kitendo hiki cha mauaji. Kwa nini unafikiri safari hii ametoka kubeba dhamana ya kilichofanyika na kuomba radhi?
Nadhani amefanya hivyo kwa sababu aliyeuawa ni mtu ambaye kaja kujuzwa baadaye kwamba ni muungaji wake mkono, na amekuwa akifanya kazi ya kusaidia vijana katika eneo ambako kawaida watu wanaunga mkono upande wa upinzani. Sasa hili nafikiri limemfanya Museveni ashtuke kwamba mtu wake amefikwa na kitu kama hichi.
Sasa je, watachukuliwa hatua? Ni kitu ambacho kinategemewa?
Hilo ndio jambo Museveni mwenyewe ndiye amesema kwamba watachunguza na wale ambao wanahusika watachukuliwa hatua kisheria. Lakini wengine wanafikiri kipenda, kwa sababu mnamo siku za nyuma kuna watu wengi wamefikwa na maafa aina hiyo au hata mabaya kuliko hivyo, lakini hakuna kinachotendeka.
Ni mchambuzi wa siasa za Uganda Ali Mutasa kama alivyozungumza nasi kutoka huko Kampala. Tunakwenda Jamhuri ya Afrika Kati ambako waasi katika nchi hiyo wameuteka mji wa Bangassou mashariki mwa mji mkuu Bangui siku moja kabla ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi wa rais na bunge ulioitishwa Desemba 27. Wakati huo huo, shirika la kuwahudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa limesitisha zoezi la kuwarejesha wakimbizi wa nchi hiyo waliokuwa wakiishi kwenye nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia.
Demokrasia ya Kongo. Zaidi anasimulia Saleh Mwanamilongo.
Mji wa Bangassou wenye utajiri wa madini ya almasi unapatikana umbali wa kilomita 750 na mji mkuu Bangui. Roosevelt Pierre Louis, mkuu wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa MINUSCA kwenye eneo hilo, amesema kwamba waasi waliushambulia mji huo mapema ya siku ya Jumapili na waliushikilia kwa muda wa masaa kadhaa baada ya mapambano makali. Kikosi cha MINUSCA kilitangaza kwamba wapiganaji watano waliuliwa bila kutoa maelezo zaidi. Kwa upande wake, shirika la madaktari wasio na mipaka MSF lilitangaza kwamba liliwahudumia watu zaidi ya 15 waliojeruhiwa. Desemba 19, makundi ya waasi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati yalitangaza kuungana pamoja na kuanzisha mapigano ili kudhibiti mji mkuu Bangui na kuvuruga maandalizi ya uchaguzi wa rais na bunge. Lakini waasi hao hadi sasa wamezuiliwa kutouteka mji mkuu na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa na wanajeshi wa taifa. Wanajeshi wa Umoja wa Mataifa wanaungwa mkono na wale kutoka Rwanda na mamluki kutoka Urusi. Jumamosi, waasi walioshambulia mji wa Damara alikotoka rais wa sasa Faustin Archange Touadera ulioko umbali wa kilomita 70 kaskazini mwa mji wa Bangui. Duru zinaelezea kwamba waasi hao walirejeshwa nyuma na vikosi vya Umoja wa Mataifa. Kwenye hotuba yake mkesha wa mwaka mpya, Rais Touadera alisema nchi yake iko kwenye vita. Kutekwa kwa mji wa Bangassou kumetokea siku moja kabla ya kutangazwa hii leo na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa matokeo ya awali ya uchaguzi wa rais na bunge. Theluthi mbili ya ardhi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati imedhibitiwa na makundi ya waasi na majimbo ya uchaguzi 29 miongoni mwa 71 hayakupiga kura wiki iliyopita, alisema Mamokoama Theophile, msemaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Maafisa wa jeshi kwenye jimbo la Sud Ubangi kaskazini magharibi mwa Kongo wamesema machafuko ya hivi karibuni nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati yamesababisha maelfu ya raia kuvuka mpaka na kuingia nchini Kongo. Shirika la kuwahudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa nchini Kongo limesema limesitisha zoezi la kuwarejesha wakimbizi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati waliokuwa wakiishi nchini Kongo. Wakimbizi hao ambao walikimbia vita miaka mitatu iliyopita walikuwa wakiishi kwenye miji ya Zongo na Libenge jimboni Sud Ubangi. Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa limesema wakimbizi 5200 waliokuwa wakiishi Kongo tayari walirejeshwa nchini mwao tangu Januari mwaka 2019.
DW tunavuma kwa kishindo.
Naendelea kusikiliza matangazo ya jioni kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Shule nchini Kenya zimefunguliwa, hii ikiwa ni baada ya takriban miezi 9 baada ya kufungwa kutokana na janga la virusi vya korona tangu mwezi Machi mwaka jana. Shule zinafunguliwa nchini humo wakati bado kunaripotiwa visa vipya vya maambukizi ya COVID-19. Mwandishi wetu kutoka magharibi mwa nchi hiyo Musa Naviye ametuandalia ripoti ifuatayo akiwa Kisumu.
Wanafunzi wa shule zote za msingi na upili za umma na binafsi wamerejea shuleni kuanzia leo, wakati shule zikifunguliwa rasmi baada ya muda mrefu wa mapumziko kutokana na janga la virusi vya korona. Kufunguliwa kwa shule hizi kunaashiria kuanza muhula wa pili wa masomo kwa mujibu wa kalenda ya masomo nchini Kenya iliyofanyiwa mabadiliko kutokana na kuyumbishwa. Hata hivyo, masomo haya yamerejea katika kipindi ambapo taifa lingali linapambana kudhibiti kusambaa virusi vya korona, huku Wizara ya Elimu na asasi nyingine za serikali zikiendelea kuweka mikakati kuzuia kusambaa zaidi miongoni mwa wanafunzi na walimu. Aidha, hatua hii ya kufunguliwa shule inajiri wakati baadhi ya shule zimefurika maji, huku kukiwa na hofu kutoka kwa wazazi na wanafunzi wa shule hizo zipatazo 6 kwenye eneo bunge la Nyando kuwa wanafunzi hawataweza kuendelea na masomo. Hata hivyo, kulingana na mkurugenzi wa elimu Charles Atebe, wanafunzi hao wamehamishiwa kwenye shule mbalimbali za eneo la Ogenya na kujengewa majengo ya muda ili kuwasaidia wanafunzi walioathirika.
The biggest concern was the flood.
Jambo kuu lilikuwa ni mafuriko. Angalau shule zimesaidika. Ongwe wapo katika shule ya msingi ya Utwenya na mafunzo yanaendelea.
Ongwe have settled at Ogenya Primary, teaching and learning is going on.
Hali ngumu ya kiuchumi vilevile imetatiza na kuathiri kwa kiasi kikubwa uwezo wa wazazi kukidhi mahitaji ya watoto wao, ikiwemo kulipia karo za shule, ikizingatiwa baadhi yao wamepoteza nafasi za ajira, ikiwemo hata biashara. Hata hivyo, wanaangazia zaidi maslahi ya watoto wao, wakisema wanatumai watoto watakuwa salama.
Ipo kwa sababu najua hawa ni watoto. Tulipokuwa nao nyumbani, sisi kama wazazi ndio tulikuwa tunawalinda yale yote, lakini mwisho wa siku tuache kila kitu kwa mkono.
Wa Mwenyezi Mungu.
Mamaji ziongezwe, kama ni tenki, kama ni bomba ziwe kwa wingi, madawati zichongwe, waalimu waongezwe.
Serikali kupitia waziri wa elimu na wizara ya afya miongoni mwa asasi zingine imesisitiza imeweka mikakati kabambe ikiwemo kuhakikisha wanafunzi wasiojiweza kifedha wanapata barakoa. Waziri wa elimu Profesa George Magoha akinukuliwa na vyombo vya habari akiwataka walimu kutowarudisha nyumbani wanafunzi kutokana na kukosa karo na pia kuwa wabunifu katika suala la kuhakikisha umbali wa kutotangamana miongoni mwa wanafunzi. Kwa upande wa wanafunzi, miongoni mwao watahiniwa wa mtihani wa kidato cha 4 KCSE wameelezea furaha na matumaini ya kukamilisha masomo yao chini ya ratiba ya kalenda ya masomo, huku wazazi ambao walifika na watoto wao shuleni wakiishia nje katika baadhi ya shule kwa mujibu wa kanuni za kuzuia kusambaa virusi vya korona.
Kusoma ilikuwa shida kidogo, lakini shuleni hapa tunapata nafasi.
Muda wa takriban miezi 9 wanafunzi kusalia nyumbani ni historia ambayo haijawahi kutokea nchini Kenya, hali sawia ya kusitishwa kwa masomo kwa muda mrefu inayoshuhudiwa ulimwenguni. Musa Naviye, DW, Kisumu.
Namna sasa tuangalie kisa kilichogubika vichwa vya habari leo hii kimataifa kinachomhusu Julian Assange, mwasisi wa mtandao wa WikiLeaks. Jaji wa mahakama nchini Uingereza leo alitoa uamuzi kwamba mwasisi huyo wa mtandao wa WikiLeaks, Julian Assange hatorudishwa Marekani kukabiliwa na mashtaka ya uhalifu ikiwemo kuvunja sheria ya ujasusi, akisema matatizo yake ya afya ya kiakili huenda yakampelekea kujitoa uhai. Jacob Safari anayo mengi zaidi katika ripoti ifuatayo.
Jaji Vanessa Baraitser ameyakataa madai kwamba Assange anashtakiwa kwa sababu za kisiasa au hatopata haki Marekani, ila hali ya upweke atakayowekwa atakapokuwa jela nchini humo huenda ikapelekea afya yake ya kiakili kuwa mbaya zaidi. Amedai kwamba vitendo alivyofanya Assange vilivuka mipaka ya kazi ya uandishi wa habari upekuzi. Jaji huyo amesema Assange ni mtu anayekabiliwa na msongo wa mawazo na wakati mwingine hufikia kiwango cha kukata tamaa kabisa na ana uwezo wa kufanya lolote ili ajitoe uhai. Mnamo mwezi Mei mwaka 2019, wembe nusu ulipatikana katika seli yake katika jela aliyokuwemo mjini London, na alikuwa amewaambia madaktari kuhusiana na mawazo yake ya kutaka kujiua. Wakati uamuzi huo wa leo ulipokuwa ukisomwa katika mahakama kuu ya uhalifu ya London, Assange alikuwa ameketi huku akijipangusa machozi. Mpenzi wake Stella Morris, ambaye pamoja na watoto wawili, alikuwa analia. Serikali ya Marekani imesema itaukatia rufaa uamuzi huo. Mawakili wake nao wanapanga kuomba aachiwe kutoka kwenye jela hiyo ya London ambapo amezuiliwa kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu sasa. Mawakili hao wanasema kesi yake imechochewa kisiasa na kutiliwa nguvu na Rais Donald Trump, na kwamba endapo angehamishwa na kesi yake kusikilizwa Marekani, basi kungekuwa na kitisho kwa kazi ya waandishi wa habari. Serikali ya Marekani inamtuhumu Assange mwenye miaka 49 na ambaye ni mzaliwa wa Australia kwa mashtaka 18 yanayohusiana na uvujishaji wa nyaraka za siri za jeshi la Marekani na wanadiplomasia. Marekani inasema uvujishaji huo wa WikiLeaks ulioweka maisha ya wengi hatarini. Inasema zaidi ya watu 100 walikuwa hatarini na uvujishwaji huo na kwamba watu 50 walipokea usaidizi huku wengine wakitoroka nchi zao pamoja na familia zao na kuelekea Marekani au nchi nyingine salama. Wafuasi wake wanamchukulia kama shujaa ambaye anaadhibiwa kwa kufichua mabaya yanayofanywa na Marekani katika vita vya Afghanistan na Iraq. Wanasema pia kwamba kufunguliwa kwake mashtaka ni uingiliaji wa kazi ya uandishi wa habari na uhuru wa kujieleza.
Na Umoja wa Ulaya umeiongezea Bosnia Herzegovina kiasi cha euro milioni 3.5 ili kutoa makazi bora kwa mamia ya wahamiaji walioachwa bila makazi wakati huu wa msimu wa baridi kali. Zaidi ya wahamiaji 800 wanaishi nje kwenye baridi pamoja na watoto wao, jambo ambalo mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo Josep Borrell amesema haliwezi kukubalika. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Kulingana na mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell na kamishna wa masuala ya mizozo wa umoja huo Janez Lenarčič, zaidi ya watu 1700 katika mkoa wa Una-Sana hawana makazi, huku takriban 800 miongoni mwao wakilala nje kwenye baridi wakiwa pamoja na watoto wao. Borrell katika taarifa yake aliyoitoa hapo jana mjini Brussels ameitaja hali katika mkoa huo wa Una-Sana kutokubalika, huku akisema hali nzuri ya kibinadamu inapaswa kuhakikishwa wakati wote. Borrell amesema msaada wa kiutu kutoka Umoja wa Ulaya utawapa wahamiaji mahitaji yao ya msingi, huku akisisitiza kuwa suluhu ya muda mrefu inahitajika haraka na kambi ya Lipa iliyoungua mwezi uliopita kaskazini magharibi mwa Bosnia inapaswa kukarabatiwa upya mara moja. Ameitolea mwito serikali ya Bosnia kutowaacha watu nje kwenye baridi wakati huu dunia inapopambana na janga la korona. Tukio la moto katika kambi hiyo ya wahamiaji lilisababisha mgogoro mkubwa wa kutafuta mahala pa kuwapeleka wahamiaji hao, huku serikali ya Bosnia ikishindwa kutoa makazi kwa wahamiaji wapya. Kwa upande wake, shirika la Pro Asyl linalowakilisha wahamiaji nchini Ujerumani na Ulaya limesema Umoja wa Ulaya umewaangusha wahamiaji wa Bosnia na kutaka kufunguliwa kwa mpaka uliokuwa karibu wa Croatia ambayo ni mwanachama wa Umoja wa Ulaya. Wahamiaji wamekuwa wakipitia changamoto chungu nzima na kulala nje kwenye baridi tangu kambi ya Lipa ilipovunjwa na shirika la kimataifa la wahamiaji IOM mnamo Disemba 23 baada ya serikali ya Bosnia kushindwa kuikarabati ili kuweza kukaliwa wakati wa msimu wa baridi. Shirika la IOM lilisema kambi ya Lipa iliyofunguliwa mwezi Aprili mwaka uliopita haina umeme wala maji safi na haikidhi vigezo vya kuwa makazi kwa watu wakati wa msimu wa baridi. Wahamiaji walipaswa kupelekwa katika makazi mengine katika kambi moja ya zamani ya kijeshi, lakini hatua hiyo ilishindikana kutokana na maandamano yaliyozuka. Polisi inaamini wahamiaji walianzisha moto katika kambi hiyo kupinga kuondoka kwa shirika la IOM lililokuwa likisimamia kambi ya Lipa. Bosnia ipo katika njia ya nchi za Balkan inayotumiwa na wahamiaji wanaoelekea magharibi mwa Ulaya wanapokimbia vita na umasikini Mashariki ya Kati, Asia na Afrika.